Soko la mkaa wa mawe mjini Lusaka. Miti ambayo awali iliyalinda mandhari ya Zambia inauzwa hapa kama nishati ya kupikia. Mwanaharakati wa kulinda mazingira Beatrice Phiri anaripoti kuhusu namna ukataji wa miti hii huathiri maisha ya kila siku ya jamii Lusaka. Anapokutana na watu sokoni, mwandishi huyu wa redio mwenye umri wa miaka 21 anawatafuta washirika katika vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
We're not here to look for problems, but rather look for solutions together. We don't come here to look at what the negative things people are doing, but rather to help us come up with solutions that are going to help us,
Hatuko hapa kutafuta makosa, bali kutafuta suluhisho la pamoja. Hatutafuti maovu ambayo watu wanatenda, bali kusaidia kupata suluhisho kwa ushirikiano.
collectively. So those are the things that we actually do, and this is why we always have to come here and to collect stories that are inspiring and motivating.
Ndio sababu tunakuja hapa kukusanya habari zinazohimiza na kusisimua.
Phiri ana kipindi chake mwenyewe katika kituo cha redio ya jamii mjini Lusaka ambacho hupeperushwa kwa muda wa saa moja kila mwezi. Anaangazia masuala ya mazingira mjini Lusaka na kuwashauri wa Zambia kile wanaweza kufanya.
Hi, Gift. Hi.
Hi, how are you doing?
I'm good. How are you?
Welcome, welcome.
Thank you.
You ready? Seconds is up. All right, I'm out. I'll be back tomorrow in August.
Leo anazungumzia ziara yake katika soko la mkaa wa mawe. Baadaye anasimulia kuhusu maisha yake utotoni, namna majirani waligombania maji yaliyokaribia kuisha kisimani kufuatia ukame wa mara kwa mara. Phiri anaamini wa Zambia wanaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, ila wengi hawajui.
So every person needs to have adequate knowledge.
Kila mtu anapaswa kuwa na ufahamu wa kutosha, na ndiyo lengo langu.
And that is what my vision is about in all the radio shows that I actually do.
Vipindi vyote vya redio ambavyo ninafanya ni kuhusu kuwapa elimu imara inayoweza kuchangamsha akili za mtu na kumfanya abadili mienendo na aseme, tazama, nimeathiriwa na hali hii ya tabia nchi na ninafikiri wakati umewadia tufanye jambo kuihusu.
It's about creating or giving out information that is powerful, information that is actually able to stimulate every person's senses and say, look, I have been affected by this situation and by climate change, and I think it's high time we get to do something about it.
Ndiyo lengo langu.
That's my vision.
Hakuna usawa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Japo nchi za Afrika hutoa asilimia ndogo ya gesi ukaa, ukame, mafuriko na ongezeko la joto vyote vinaathiri sana bara la Afrika. Lakini Phiri anaamini kuwa Wazambia wanaweza kukabili changamoto na si kwamba hawajiwezi. Hilo huanza na kuwafundisha watu. Wauzaji wengi wa mkaa wa mawe hawajasikia kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Kwa wengi, kipindi cha Phiri ni kifungua macho na kinawasaidia kuelewa mabadiliko ya hali ya hewa ambayo wameshuhudia.
Already we remember that in
Tunakumbuka kuwa mnamo mwaka 2015 na 2016 Zambia ilikumbwa na uhaba mkubwa wa maji kutokana na mvua kidogo au ukosefu kabisa wa mvua.
erratic water supply due to little or no rainfall. And also that was caused because many people were busy cutting down and this is what we're actually going to no action is actually implemented by we the people.
Hiyo pia ilisababishwa na watu wengi kukata miti, na tutaendelea kushuhudia hali hiyo ikiwa hatutachukua hatua na tuitekeleze.
Phiri anataka kuwatia moyo watu sokoni kufikiri kuhusu njia mbadala, mathalan makaa kutokana na maganda ya ndizi au ya mahindi. Juhudi zake zinaonyesha namna ambavyo vijana kote duniani wanazidi kufahamu kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuathiri mustakabali wao na kwamba hatua za dharura zinahitajika.